Wahenga wanatuambia ukishangaa ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa sikiza, huyu kijana bana alikuwa yuko Kenya na akachukua loan ambayo ile loan alichukuliwa na mzazi wake ili mradi aweze kusafiri kwenda zake Qatar kufanya kazi. That is 974 from 254. Na mzazi wake alienda akachukua loan kwenye bank ya Equity ambayo inagharimu 200,000 Kenyan shilling, 200,000. Alipochukua ile loan, kijana ndo ile loan alianza kutafuta passport, kutafuta maagent na masafari zote, kupita magari huku na huku mpaka akaweza kupata safari yake ya Qatar ya security, na ile safari yake ilimgharimu 140,000, of which zile 60,000 alizitumia kuhusu mambo ya kuhonga huku na huku na mapassport, yani kila kitu. Ya ile pesa kidogo ambayo ilibakia ndio mzazi wake ama wazazi wake nyumbani ndio walikuwa wanatumia. Lakini sasa huyu kijana bado still alikuwa ni kijana ambaye alikuwa hajaoa, lakini alikuwa na mpenzi wake ama alikuwa na girlfriend yake ambaye amemwacha Kenya. So kadri siku zinavyoenda, wakati yeye yuko Qatar, alipomaliza ile miaka yake miwili hapa, before amalize hii loan yake kuilipa yote, aliweza kuwa convinced na yule msichana wake ama yule girlfriend yake, kwa sababu ile ataka kumhurumia ama ataka kumsaidia aje, wakati yeye ajua kabisa girlfriend yangu akishuka hapa Qatar tutakuwa na uwezo wa kuonana na kustay pamoja rather than mimi niendelee kuwa monkey. Sio, ikabidi amsaidie girlfriend yake kufanya nini? Kusafiri, na akatumia 160,000 yeye mwenyewe taslimu pesa yake kutoka kwa mshahara wake alipokuwa yeka kidogo kidogo, huku akilipa deni, akamchukua msichana wake kufanya nini? Akamleta tena Qatar, that is. Sasa zile siku zinavyosonga, instead pale mara ya kwanza alikuwa akilipa ile deni ambayo mamake alimchukulia kwa pesa kubwa ama kwa pesa ya installment kubwa, kwa sababu alichukua pesa nyingi kumsafirisha msichana wake, ikabidi ile rate ambayo alikuwa akilipa ama ile kasi ambayo alikuwa akilipa lile deni la mama yake akawa analipa polepole. Sijui kama naeleweka. Kama alikuwa analipa 50,000 kila mwezi ama 20,000 kila mwezi, ilifika wakati alipa 15,000 kila mwezi. Kwa sababu gani? Amechukua pesa kadhaa ambazo alichukua akamvuta nani? Akamvuta msichana wake. So msichana wake alipokuja pia akapata kazi na akafanya kazi pia ya security, na jamaa naye pia ni security. So msichana anapata mokoto yake, jamaa naye pia anapata mokoto yake hapa. So huyu msichana ujue ya kwamba yeye si deni, kwa sababu yeye aliletwa na boyfriend wake na hakuna deni hapo, lakini mvulana kwa sababu aliletwa na mamake na kuna deni, lazima alipe deni nyumbani. So kadri siku zinavyoendelea, kila mwezi mshahara ukitoka, mvulana yeye anachukua pande lake, analipa deni nusu, nusu pale anapeleka nyumbani za kutumia, na nusu zake mwenyewe kidogo anaweka kiasi cha savings, na zingine nazo pia anatumia ili kutoka outing kila Friday na huyu msichana wake ambaye yuko hapa hapa, ili kwenda zake either hotelini ama kwa park, kwa restaurant, kuenjoy yani beach parks hizo nini na nini, vitu kama hivyo. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba huyu msichana pesa zake yeye hazitumii, pesa zake mishahara yake ukishaingia hivi yapeleka nyumbani afanya project zake. Wallahi nyinyi wasichana mko wajanja sana. I do congratulate you kwa sababu mnafanya kitu amazing sana, lakini sana ujanja wenu umezidi. So huyu msichana kwa sababu alikuwa hajaolewa na mvulana, msichana alikuwa na kuona watu wako walikuwa wanasikia raha kwa sababu wanajua mtoto wao amesafiri, lakini hawakujua ile safirisha. Wao walijua tu mtoto wetu amesafirishwa na rafiki yake. Hawakujua ya kwamba yule mvulana target yake ni kuja kumuoa huyu msichana. So kadri siku zinavyoenda, kumbe huyu msichana yajenga kwao, yajenga na yajenga nyumba ya wazazi wake ili wazazi wake akae vizuri. Msichana wallahi, after 2 years msichana alikuwa amejengea wazazi wake nyumba ya room mbili na sitting room, wanaishi vizuri sana. Ilikuwa bado tu sijui stima na maji peke yake amalize na finishing ya nje, lakini ndani kila kitu alikuwa ameweka. So kadri siku zinavyoenda, wakaamua sasa msichana amaliza 2 years, mvulana yeye amaliza 3 years. Mvulana amemaliza deni la mamake, sasa hiyo anza kujiweka ili afanye nini? Apate pesa nzuri ili afanye project na yeye kwake ama kwao. Sasa kadri yeye anasubiria time, alikuwa anamuhusia sana huyu msichana wake kwamba mke wangu ama mrembo wangu, tuvumiliane kwa huu mwaka ujao, ili wewe upige miaka 3, mimi ndio nimepiga miaka 4, at least niweke kajumba turudi Kenya tukaoane, hata kama ni kurudi tujue tushafanya chochote kule. Lakini msichana alimsisitiza kwamba mi nimechoka, we have to go back and rest for a moment, kama ni kurudi turudi. Kama kweli mvulana akaamua akaitisha ile vacation na msichana pia akaitisha vacation, vacation zote zikakuwa approved kwa sababu alikuwa anafanya kwa kampuni moja, lakini kampuni ilikuwa haijui kwamba wao ni wapenzi, so kampuni ika approve ile vacation tofauti ya 2 weeks. Msichana akatangulia, alafu mvulana naye pia akafuata the following week. Walipofika zao Kenya, msichana alienda kwao, mvulana naye pia akaenda kwao. So ile time wanaanza kupatana, waanze kujua, waanze kuongea. So pale msichana ama mvulana akawa anataka kujua huyu msichana Alikuwa tukikaa Doha kule, mimi kila kitu ndo nilikuwa namspendia, sometime hata chakula mimi ndo namnunulia kwa sababu anajipikia. Kutoka nje hajawahi lipa room ama hajawahi lipa hoteli hata siku moja, hata transportation ambayo tunatumia hajawahi lipa hata siku moja. So I just need to know alikuwa anafanya nini pesa yake, kwa sababu kila kitu alikuwa akimuuliza, baby, si ulipo huyu msichana alikuwa mlalamikia mvulana ya kwamba niko na dada yangu yuko high school, nafaa kumsomesha kwa sababu wazazi wangu si wajua hawana kitu. So mvulana alikuwa anajua kabisa mshahara wa huyu msichana yotumia kulipia mtoto wake ama mtoto wa ndugu wa mtoto wa mamake ambaye ni kaka dadake yuko shule ambaye yasoma. That's why mvulana akawa ya spend kila kitu, ya spend pesa zote akijua kwamba mwenzangu yatatua mambo ya shule, so acha nimsaidie. My friend, asichokijua huyu mvulana alienda akashtuka alipofika kwenye nyumba ama alipofika kwenye mji wa yule msichana kwao, kwa yule msichana alipata kuna nyumba mpya. Ndo pale msichana akamkaribisha akamwambia, babe, this is what I earned after my 2 years in Qatar. Amani hii miaka yangu 2.5 ndo hichi kitu nilichokifanya nikiwa Qatar. So mvulana alishtuka in a way that oh, hivi ndivyo ulivyokuwa ukifanya, si ulifanya kitu kizuri sana. So ile excitement hivi na hivi, lakini sasa mvulana alipokuwa yasikia raha yale maendeleo ya huyu msichana, msichana naye pia alitaka kujua hii miaka 3 na wewe umefanya nini? Mimi nimechukua miaka 2 nimefanya hichi kitu kidogo, sijamaliza, lakini nataka tu nisaidie kitu kimoja, uniwekee maji na stima tu kwa hii nyumba ya mzazi wangu, kabla hii miezi 2 haijarudi turudi zetu nyumbani. Mvulana alimwambia, afadhali wewe uko na mjengo, unataka tu uwekewe maji na stima, mwenzako sina hata shamba, sina mjengo, sina lolote, ni savings kidogo ambazo nitakuja nazo sasa hivi. Nimekuja ninunulie kashamba ndio nirudi zangu, tukisharudi nitafute mokoto sasa nifanye nini ndio nianze kujijenga. Wallahi msichana pale ndo alianza akamgeukia huyu mvulana, yani msichana alimgeukia huyu mvulana akaanza kumpa maneno ya kifedhuli, yani ile miaka yote mitatu, miaka yote mitatu kwa Qatar afanya nini? Mwenzako mimi nimeenda miaka 2 nimefanya hivi, wewe miaka yote mitatu mkuja huna lolote, 200,000 peke yake, sijui 300,000 peke yake unanunulia shamba, alafu ilo shamba utakula hapo kwenye shamba, ilo shamba ndo utalala hapo kwenye shamba, hivyo nataka kunioa unieke wapi? Wallahi wasichana nyinyi, kichwa kwa hujui yeye kwenye ile ya miaka yake mitatu alichukua pesa akazitumia karibu 160,000 ili kukusafirisha wewe, akachukua pesa karibu 230,000 kulipa deni, kwa sababu yeye alikuwa amechukua deni la elfu 200,000 na alikuwa alipe na interest ya 30,000 juu, akalipa within those 3 years ambazo unaziongelea wewe, na hii still alikuwa anakushughulikia wewe kila kitu, starehe zako ambazo ulikuwa unazifanya kule Qatar. Wewe unasema ulikuwa si lazima ufanye starehe kama msichana mwenyewe alikuwa anamwambia kibibi, sikuwa tunatumia pesa sote tukiwa kule. Msichana anamwambia kwa nini ulikuwa pesa zako hazistarehesha saa yote? Na huyu msichana alikuwa yasikia raha pia. Nyinyi wasichana mko wajanja, you ladies, wanawake wako wajanja guys. Hey, ladies, mwanamke yuko radhi aeke pesa zake hapo, lakini unajua kabisa mkishatoka kule mkienda mkienjoy ni jugujugu, kimpa kijiti hicho akichezea, yeye asikia raha, lakini yajua wazi mwisho wa siku wewe ndio utagharamikia ile raha yake, yeye ni wewe ugharamikie. Hata kwambia nilipe, hata kwambia nilipe, lakini ujue ile tikiti, ile chakula mtakula, ile mahali ambapo mmetumia kukodisha, tayari hiyo ushatumia na tayari hiyo ushamgharamikia, kwa sababu asha enjoy. Na wakati unajua wazi kabisa wewe uko mzima, unajua wewe ni mzima, humpi maradhi yote, mwatumia mpira huwezi ukampa ujauzito, ye enjoyment yake ni ile tayari. Maskini, ni huzuni na ni uchungu sana. Mi huyu jamaa amenipa hichi kisa kwa sababu amerudi sahii, na kusema kweli sahii they are not in a good relationship again with this lady, kwa sababu hata wakati wanarudi pia msichana ndo alitangulia kurudi, mvulana akafuata, na hakuna communication mpaka sahii. Msichana kwa accommodation yake, jamaa kwa accommodation yake. Amenifuata tu, amenipa hichi kisa, lakini sasa mi kitu ambacho nimemwambia mazee, pambana sahii, umuonyeshe kwa nini wewe ni mwanaume, umuonyeshe kwa nini wewe ni rijal, kwa sababu ukiangalia ukizingatia hata mishahara yao, huyu jamaa analipa pesa nyingi kuliko huyu msichana. So there's a moment ambayo itafika, huyu mvulana very mature, Mwenyezi Mungu atamsaidia na atatusua, na huyu msichana maybe kuna siku atatamani kumrudia huyu mvulana. Sasa hapo ndio huyu mvulana naye pia ataonyesha uvulana wake, lakini nyinyi wasichana